Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'u bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, mashangazi zangu, nimepewa mada hii nizungumzie kuhusiana na wanawake wema, namna gani waliishi na waume zao, namna gani waliweza kuzitengeneza ndoa zao. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalihatu qanita, wanawake wema ni wale wacha Mungu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachoweza. Ndoa ni ibada, na ibada hii ya ndoa ina raha. Kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate kuingia kwenye ndoa. Twamuona Mama Aisha radhiallahu anha ni namna gani alivyolelewa na wazazi wake. Mama Aisha kalelewa na wazazi wake katika njia ya uchamungu. Malezi yalikuwa mazuri mpaka kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavutika. Mama Aisha mwana mdogo, miaka 7, amvuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abubakari walikuwa vipenzi. Sasa na Aisha ni mtoto wa Abubakar Siddiq. Mama Aisha namna alivyolelewa, namna alivyotengenezwa kwa utoto wake aliyokuwa nao wa miaka 7, aolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 7, bado acheza cheza vitoto vitoto, Mtume bado yuamlealea, yuambembeleza bembeleza. Katoka naye Maka kaenda Madina. Vitabu vya tarehe vyatuambia alifanya tendo la ndoa Madina, bado mwana mdogo. Sasa hebu muangalieni huyu Mama Aisha namna gani aliishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani alionyesha mapenzi kwa Mtume. Hebu muangalie alivyolelewa kiucha Mungu na akaonyesha mapenzi ya ucha Mungu, kaonyesha mapenzi ya ucha Mungu. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha siku moja yuwatoka na Mtume kufanya mazoezi. Siku hiyo Mama Aisha alikuwa tayari ameingia mwili, akashindwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazoezi yale ya mbio. Twapata somo kwamba ala, wewe dada uliolewa wewe, yaruhusika kutoka na babie shehede mkakimbia kimbia kidogo barabara ya Karume Road, ambaye leo nitaka tutoke leo tushindane, nikuone mimi na wewe, wewe hivyo ulivyoweza weza nshinda mimi kwa mbio. Mama Aisha kashindwa na Mtume, anaambia amwambia sikubali. Hapa twalipata funzo kwanza, wanandoa, yafaa kutoka na mumeo hata kukimbia yafaa. Kwa picha hii tunayoiona ya Mama Aisha radhiallahu anha akimbia na Mtume.
Mtu anaweza kukimbia.
Sasa hebu wewe jiangalie, waweza kukimbia wewe? Ukiambiwa na babi shehe, hebu leo vaa ile tracksuit ile, alafu nkuone mimi na wewe nani mwenye mbio? Kama ujipigi kama ujipigipigi na viukuta. Lakini twaipata picha kwamba haya ni malezi, mafunzo yafundishwa wewe mwanandoa, kwamba usijione kwamba mi mwanamke bwana, hayo mambo hayo ya wanariadha. Man, mwanandoa atakiwa utoke na mumeo. Basi siku nyingine Mama Aisha akashindana tena na Bwana Mtume, akamshinda Mtume. Furaha ya nani? Alijisikia furaha. Sasa hii nakuletea hii picha isome, yajenga mapenzi, yamfanya mwanamume akupende, yamfanya mwanamume awe karibu na wewe. Lakini kama huyafanyi hayo, pia tuona mafundisho hayo hayo ya Mama Aisha radhiallahu anha, namna alivyomtengeneza Mtume, alivyomvuta Mtume, amwambia twende zetu bafuni, twende zetu tukaoge. Wanarushiana maji. Nini haya? Ni mapenzi ya kuutengeneza ule moyo wa mwanamume, ili mwanamume akupende, ili mwanamume awe karibu naye. Ni mwajua kuna vijimaji vya sumini vikitiwa humo, vijimaji vya sijui karafuu zikatiwa humo, kisha yule baba ukamweka mgongoni. Sasa hili la kufanya wewe unyonye, uvute ule moyo wa mume. Sikae mshamba mshamba bwana, mwanamke hatakiwi kuwa mshamba mshamba. Yatie maji ya sumini, yatie maji sijui kidikidani, ya nenda naye kochoni kamwagie kimaji, waya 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 waya. Wayaona sasa nini maana yake? Maana yake nini? Waunyonya ule moyo wa mume. Akikaa kule kazini kule, akikaa kule baharini kule, afikiria mwana Hasani, mwana Hasani nitakwenda mkuta kweli. Mambo unayomfanyia Kuna vineno vidogo sana, mambo matano ya kuvuta moyo wa mume. Sikwenda kwa mchawi, sikwenda kwa mganga, wautengeneza ule moyo wa mume. Kuna neno tu ukimwambia mwanamume, nakupenda mume wangu, nakupenda, umekaa vizuri. Hili neno hili, ule moyo wa mwanamume ni kama sponge. Ule moyo wa mwanamume ni kama sponge la nyonya, wanyonya kile kineno kishakaa, kile kineno kishakaa ndani ya moyo. Siku nyingine umezichukua zile nguo zile, kazipiga pasi, ukainyosha kama ni kanzu, ukainyosha, ukaisimamisha kwenye msumari kama iliyosimamishwa mwanadamu alisimama, ile kanzu ukaitia uturi. Umemaliza la azizi bai waagana na hayo uliagana na nini mumeo? Mume atoka wala una habari kamwe. Dada, usifanye hivyo. Kile kineno tu, nakupenda mume wangu, nakupenda, la azizi bai. Hili neno hili waliona mdogo, lakini neno hili lakaa ndani ya moyo. Yule mwanamume akaa kufikiria wewe. Ndo atuambia Bwana Mtume, mwanamke yoyote ateke kufa na mumewe yuradhi naye, mume afa, mume aradhi na mkewe, mwanamke huyu ataingia peponi. Kwa hiyo dada zangu, mama zangu, sisi wanaume ni kama watoto na moyo ni kama sponge. Kile kikombe cha kahawa amesharudi, shampelekea maji bafuni, amerudi amekaa seble, kijikombe cha kahawa kiko pale, au kikombe cha tangawizi kiko pale, karatasusi sijui iko pale. Hakuna haja kwamba atoke sijui ende akatafute karatasusi sijui wapi. Itengeneze wewe mwana adua, itengeneze wewe ile karatasusi, vitangawizi vile, vichai vya tangawizi vile
Mashallah, mashallah, mashallah.
wavitengeneza, wauvuta moyo. Moyo wa yule mwanamume tayari umeumaliza, umemmaliza mwanamume yule. Akikaa huko kazini huko, yafikiria arudi nyumbani, yale maneno madogo madogo matamu, mume wangu umependeza, mume wangu pole na safari, pole uko unakotoka. Haya ni maneno madogo, lakini ni maneno yanayofanya moyo wa mwanamume ujae mahaba. Mahaba yanakita. Ndio aulizwa, we babu, vipi? Mbona ukitoka kazini ni mbio tu kama ulionyoshwa kigongo cha asili cha nini? Niacheni, nakimbilia maneno matamu kwa nyumbani. Nikikaa kwenye maskani pia najiona nitapewa maneno machafu, nakimbilia nyumbani. Kweli akimbilia nyumbani. Mwanamke ni kumvuta mumewe akimbilie nyumbani, sio mwanamume amekuja tayari avua nguo mwenyewe, tayari bafuni enda mwenyewe, tayari sijui Mwanamume huyu akitoka hapo nje kama hana uchamungu, kama hana uchamungu, ushanyang'anywa. Sasa nawapa haya maneno madogo. Jambo la pili, kumpiga makamama. Babie Sheghebe atoka lazima, mashallah. Mume wangu ende salama, mume wangu akufanyia wepesi Allah, nakupenda mume wangu, asante mke wangu. Wayafanya hayo wewe mwana Hasani, wayafanya hayo, ndio akutana na ile jishampeku hilo uko nje karogwa, sijui kanaekewa hiki, sijui kalishwa hiki, hakuna kalishwa, aambiwa hayo hayo ndio ambiwayo huko, akishikwa akili, mi mume wangu simuelewi siku hizi, mume wangu sijui kufanyaje. Uyasemi haya na kufundisha leo, na kufundisha leo, kuanzia leo ukitoka hapa kupatikane mabadiliko ndani ya nyumba. Mungu awafanyie pesi, Mungu ajalie yaingie ndani ya nyoyo zenu na mtayafanyie kazi. Mwanamume avutwa, mwanamume avutwa, akavutika kama vile samaki. Vijimeseji, yuko kazini, la Azizi upo, ujambo, la Azizi vipi, mmekumisi. Vineno hivi vidogo vidogo hivi vineno vidogo ni hatari, vyapenya ndani ya nyoyo, wamfanya mwanamume hasikii, haoni, ambaye yule karoba yule, sijui kashapewa maji gani yule, sikurogwa. Maneno matamu ya mtoa nyoka pangoni. Lakini wewe ndugu yangu, mume akiingia ndani ya nyumba makelele tu, bubu, atamani yani akimbie ende akatafute sijui banda la video akakae mpaka saa 6 huko. Video ni wewe, wewe ndio video. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanawake, punguzeni mavazi yenu mnapokuwa majumbani mwenu. Wanawake wapunguze mavazi yao wanapokuwa majumbani mwao. Leo mtu apanda kitandani na juba, si kirozo hicho eh? Si kirozo hicho, wapanda kitandani na majuba na masoksi na nikabu. Wewe huyu mwanamume afanyaje? Mungu asema punguzeni mavazi yenu. Punguza mavazi wewe, ukanunua vile vijinguo vyako vya hapo ndani kwa babie Shegheli hapo, umemvalia babie Shegheli, wazani atatoka sijui kwenda wapi. Mwana umelipiga shedo, umelipiga nyusi imepambwa, katoka alikotoka wanukia kama jini. Hataondoka huyo, aondoki, aondoki, hata mimi siondoki, siondoki kabisa. Nyusi zimetengenezwa, mwana ajuavyo kuzipamba nyusi, mwana ajuavyo kupamba mdomo, haondoki. Lakini wewe dada yangu, akiingia nambira huko unaani, hebu tulia, tulia.
Umeletewa kuchanganyishwa wewe. Kuna mwanamke amtaka mumeo, sasa akuletea vineno. Kuwa makini na vineno vya kuletewa pia, kuwa makini. Amtaka, nikimuona ile Sheikh Ndungo mimi mwili wote wanyong'onyea, sijui nitampataje. Yaanzwa fitina. Nesalimu nikwambie, samkuta ustadhi kasimama hapo, kasimama na mwanamke kapiga nikabu masoksi, kila siku namuona hapo asimama, waletewa fitina hiyo, atakiwa ustadhi huyo. Sasa kama kujitambui na mwenyewe, ukiletewa anza makelele ndani ya nyumba, umekula hasara, atachukuliwa kweli ustadhi. Sikiliza, umeletewa, muandalie vile vimaji vyako, andalie vimaji, mpelekee, aoge amalize, muandalie chakula. Haya, piga hiyo kanga yako moja, virangi vihapo, wamtazama hivi mwana macho ayanyanyua. Nani wewe mame Alifani, mbona ataka mtie roho joto? Ehe, amekula amemaliza, ameingia ndani, wapo kitandani sasa. Haya, babingwa, mme wangu, na masikitiko sana mimi, wewe kutwa waonekana sehemu fulani na mwanamke wasimama naye. Hebu niambie ukweli wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mcha Mungu, mimi nakukubali wewe ni mcha Mungu, hebu niambie ukweli. Hebu rudia tena, nasema tena, hebu rudia tena maneno yako. Nasikia, wasikia, Endelea kusikia, chunguza. Wewe ukiletewa chunguza. Una askari wako, wewe mami Alfani, hebu njoo. Wewe mami Babu Ali, hebu njoo. Mimi sinaambiwa 1 2 3. Sitaki mfanye papara na mwanamume. Sitaki kikimwewe hiki nikipurushe. Uchunguzi. Anza uchunguzi wako. Anza uchunguzi wako taratibu. Vile mvimaji akija mwekea vile vile. Nenda naye huko bafuni, kamwagia sasa. Mwagie mpaka achanganyikiwe yale maji. Utaniumiza. Haya sasa utayapata. Utayapata dada. Wale wajumbe wako uliowatuma ndio Kanaani. Haya, tulia. Tulia na ustadhi huo. Huyo amekuletea huyo amtaka yeye. Amtaka yeye, amtaka yeye. Sasa nakufunza kitu gani hapa? Nisikiliza vizuri. Nakufunza kitu gani hapa? Ukiletewa maneno ya umbea usiwe na papara. Ukiletewa maneno ya umbea usiwe na papara. Ukiwa na papara mwewe utamrusha, tamwacha kweli achukuliwe na wengine. Nenda taratibu, utayapata tu. Ukishayapata atakuja tena, ukishayapata samuona, ambia muone sana. Mimi nitaka akae naye huyo mwanamke mpaka saa 8 za usiku. Mwache akae naye, sina wasiwasi. Amefika hapa. Hapa amefika, atakuja. Sio atakuja hapa. Dawa ya muongo imefika mwisho wake. Dawa ya mtu muongo imefika mwisho wake. Hatayari kuna mshika kisawa sawa, hatetereki. Lakini ukiwa na papara Ndio pale wayatafuta mengine. Dada, ili somo na kufundisha wewe. Na jambo jingine la kumvuta mwanamme, jambo jingine la kumvuta mwanamme, ameamka tu asubuhi au imefika saa 8 za usiku, naam, naam, amka kiamu laili, amka kiamu laili, mume wangu amka kiamu laili tuswali. Hili neno hili, kwa sababu Allah asema usiku ni wenye kutulia zaidi na maneno yanayosema yapenya. Amefikia hivi leo mke wangu, alhamdulillah, nimepata mke, mke aniamsha kiamu laili, alhamdulillah. Kama yule mume alikuwa hana taratibu ya kiamu laili, sasa waanza kumzoesha wewe, umemmaliza, umemmaliza, umemmaliza huyu mwanamme. Haruki, haruki. Akipokea tule mshahara, akipokea tule mshahara, mke wangu, pesa zetu hizo, utasema, watu watasema umemroga, kumbe kiroga chako ni ulimi wako. Namalizia, na bosi mmoja alikuwa na mkewe. Yule bosi kwa pesa alizokuwa nazo alikuwa ulimi wake ni mchafu, adhalilisha, anabubu. Kuna kijiustadhi kimoja mke wake amenawirika, aambiwa, we bwana, hebu njoo, mbona huyu mke wako anawirika namna hii? Wampa nini? Nampa nyama ya ulimi. Yule bosi kazi ya kwenda kwenye mabucha tu, wewe nipe ulimi huo, nipe ulimi huo, nipe ulimi huo. Akija amwekea mke, mke apika, akipika tayari matusi huku mke, mbona huyu mkeo hivi, mbona mkeo anang'anika, wampa nini? Nampa nyama ulimi. Nini maana ya kumpa nyama ulimi? Kauli nzuri kwa mume, utamfanya yule mume massage aonekane anang'anika tu, anang'anika tu. Na vile vijiliwa vile, vijiliwa vile, vijikarafuu vile, sivisahau navyo hivyo. Kina mama na kina dada, mimi ni mzungumzaji sana, lakini muda wangu umekwisha na hii mada bado ni mukadima tu. Kwa hiyo tuombeane dua, inshallah Mungu ataleta rehema zake. Tuko kwenye hii misikiti, tutatoka huko, tutakuja kwenda kwenye majumba hayo, majumba kwenye maholi huko, tuwe na nafasi za kujitanua. Mtu atapike cheche aufundishe umma. Umma umeoza. Leo twafundishwa na matelevisheni sijui na madude gani. Nyinyi ni walimu wazuri tu. Haya machache niseme, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia AL MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.